Maufundi ya mwanazuoni hapo mengi.
Wachambuzi.
Jana unajua ameanza mazoezi For the first time jana ameanza mazoezi.
Jana hiyo. Maana tumetoka kuambiwa hapa kocha hata kabla hajatua wachezaji walikuwa wamepata mbinu.
Amen.
Timu moja Kariakoo hajatua kwenye ardhi ya Tanzania.
Hiyo kweli kwetu sina, lakini kwetu mwalimu amefika jana, ameona kikosi na ameingia mazoezini kwa mara ya kwanza jana. Amefanya session moja jioni. Kwa kitu ambacho mimi nina ushuhuda nacho ambacho nimeambiwa kimetokea mazoezini, aliwaingiza wachezaji wote uwanjani, akasimama nje kwenye touchline.
Ndio.
Alafu akawapa mpira tu wacheze wale vijana. Baada ya dakika 5 mwanazuoni akapiga makofi.
Ndio.
Viongozi wakamuuliza unapiga makofi ya nini mwalimu? Akasema naona mengi ambayo watu wengi hawajayaona kwenye kikosi cha Coastal Union.
Bwana
Akaishia hapo tu mwanazuoni. Hakuendelea tena.
kawakabidhi tu mpira. Bwana chukueni mpira au chezeni chezeni tu nyie hapo.
Chezeni tu kidogo. Alafu akapiga makofi. Timu ipo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mwalimu ameridhika moja kwa moja na usajili ambao umefanyika na kikosi kwa ujumla wake, na tutegemee kuona ushindani mkubwa.
Asilimia zaidi ya 400 ameridhika sana sana kwa kikosi ambacho amekikuta.
Abe.
Asilimia kubwa wachezaji ambao tuko nao, mwanazuoni anawafahamu kwa mmoja mmoja, wengi anawafahamu na wengi wamekuwa kwenye mpira akiwa anawaona. Kwa hiyo sio shida kwake kuanza kuwafundisha, kubounce back kutoka hapa tulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ameridhika 100% na ye mwenyewe amekiri kwamba kuna wachezaji ambao alikuwa anatamani kufanya nao kazi, amewakuta Coastal Union.
Ndio.
The like of Fini, Khalifini Amdun, siku ile Tanga tunamuita lecturer, huyu kiungo mkufunzi.
Ndio. Lecturer. Yaani yeye na mwanazuoni alafu na lecturer.
Tuna lecturer kwa kikosi chetu namba 10 ile Helfini Amdun.
Bwana we.
Geoffrey Manyasi, Deep Six ambayo nafikiri wengi mtakuwa mnamfahamu uwezo wake. Tuna Congolese International Kiala Lasa kwenye kikosi chetu.
Ndio.
Tuna Adam Salamba, tuna Makambo, Christopher Oruchum nyuma. Kwa hiyo amekutana na kundi ambalo binafsi mwanazuoni ameridhika asilimia zaidi ya 100 kwamba hii timu kuna mahali sisi tunafika.